Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Aha, hebu acheni masiara jamani, kuna wanawake wazuri hapa duniani. Jina lake halisi anaitwa Wema Isaac Abraham Sepetu. Nowadays anafahamika kwa jina la Twiga. Alisema kwamba msimuite nyumbu, right now muite Twiga. Leo hii bana ameingia kwenye trending baada ya picha zake kusambaa sana mitandaoni zikimuonyesha akiwa amevalia vazi la harusi, vazi ambalo ukiliangalia kwa haraka haraka utasema huenda ametoka kufunga ndoa akaenda studio kupiga piga picha na vitu kama hivyo. Na yeye mwenyewe akazidi kutuvuruga wataalamu wa mambo. Hii ni baada ya kuposti picha moja. Aliposti nyingi sana. Ya kwanza aliandika Eid Mubarak my loves, kumbuka tu leo hii ni sikukuu ya Eid. Then picha nyingine akaandika bwana harusi mpaka sasa hajulikani wapi alipo, sasa itakuwaje? Akaweka alama ya kuuliza. Akaposti picha nyingine kadha wa kadha. Lakini RomyJons RJ the DJ ambaye ni DJ wa Diamond Platnumz, pia ni kaka yake Diamond Platnumz, aliposti picha hiyo ya Wema akiwa amevalia mavazi hayo ya harusi, kisha kutuvuruga zaidi wataalamu wa mambo. Hii ni baada ya kuandika caption ifuatayo: hongera dada yangu kwa ndoa, utulie sasa. Akamtag Wema Sepetu. Mimi nikahisi huenda ni utani utani, nikashangaa comment ya Wema Sepetu akaja na kusema natulia sasa. RomyJons RJ the DJ akaja kusema mashallah, kwamba sasa anatulia katika ndoa. Naona comment nyingine ya Petit Man wa kuacha anasema kwa nini sasa? Lakini kuna baadhi ya watu pia walikuja hapo kwenye post ya RJ the DJ na kuanza kumshambulia Wema Isaac Sepetu. Kuna mmoja huyu mdada anaitwa, not mdada kumradhi, yani mdada anaitwa Janja Hamis alicomment hivi: aolewe na nani mdada kakonda, akaweka emoji za kucheka, then akasema huyo, yani mdada kakonda huyo. Matusi sio mazuri jamani. Wema Sepetu akaja na kureply hiyo comment ya Janja Hamis na kumwambia kwamba atanioa babako mzazi hani Bobo. Jibu konki sana kwamba atanioa babako mzazi do, ila sidhani kama huyu shabiki Janja Hamis alikuwa anatakiwa kucomment kwa kumdhihaki Wema Isaac Sepetu kwenye hiyo post ya RJ the DJ. I don't think kama ni kitu kizuri, lakini kuna baadhi ya watu wengi sana hapo naona wamemponda ponda Wema Sepetu, japo kuna baadhi ya watu pia wamefurahia baada ya kusikia taarifa hizo za Wema Sepetu kuolewa. Sio kweli, sio kwamba ni kweli zimethibitika, lakini zina ukakasi. Ila sikiliza hii taarifa mwanzo mpaka mwisho utajua kama ni kweli au sio kweli, because kuna post moja aliweka wazi kwamba ni kweli ameolewa au hajaolewa. So endelea kunisikiliza, nataka nikusomee baadhi ya comments za waja hapa, nikusomee comments ya mwisho tu. Mfano huyu anaitwa Dunia ya Vichekesho anasema sawa dada, heri tunakutakia, maana wanaosema utaolewa na nani umewazidi nyota, unapendwa na wengi. Jamani, comments ziko nyingi sana, lakini nilikuwa nataka nisome comments mbili tu na imani zimefika. Kuna huyo mmoja kamponda, lakini watu wengi sana wameappreciate kwa kile ambacho wamekisikia kutoka kwenye Instagram page ya RJ the DJ au RomyJons. Wema Sepetu sasa akaweka hadharani kwamba amefunga ndoa au la. Hii ni baada ya kusimama. Kumbuka hizo picha nyingine alikuwa amekaa, baada ya kusimama vazi ndo kama unavyoliona. Kumbe ilikuwa sio ndoa wala nini, ila RomyJons pamoja na Wema before design fulani kama walituzuga hivi. Then akaandika, naona bwana harusi kaingia mitini, acha tusimame na ndoa nimeghairi tena. So kama unavyoliona vazi halijawa tena la harusi, ila alivyokuwa amekaa mwanzoni lilikuwa ni la harusi. Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Unapenda kumuona Wema Sepetu akiolewa? Unapenda kuona au kusikia ameolewa na nani? Niachie maoni yako. Jina langu naitwa Middle Simba, Mr. Emma himself. Bye bye till the next time.